Niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya. NMB ni benki kiongozi nchini kama mlivyosema wenyewe, na ndio ukweli. Lakini sisi serikali ni sehemu ya wadau wa benki hii wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunapoona mkifanya mambo haya makubwa, tunafarijika kwamba na ninyi mnabeba wajibu wa kuifanya serikali itimize malengo ya kuhudumia wananchi kwa kasi na kwa kiwango bora. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru sana. Lakini niseme tu niwapongeze kwa namna mnavyoweka uwazi katika kuchangia kile ambacho mmejiwekea kwenye bajeti yenu na malengo yenu, kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kuweka 1% kama CSR, alafu mkaamua kuiweka katika mazingira ambayo hamna mtu angejua kama ipo. Lakini kwa uwazi huu na namna mnavyojitoa kushiriki kuipeleka kwenye mambo ambayo yanagusa moja kwa moja wananchi, ni jambo linaloonyesha dhamira ya dhati ya benki kujiunganisha na wananchi na kurejesha kwa wananchi kile ambacho kinatokana na namna wananchi wanavyoshirikiana nanyi katika biashara. Hongereni sana. Mimi niwapongeze na niwashukuru kwa mchango mkubwa ambao mmeutoa. Serikali inafanya kazi kubwa. Nimesikia taarifa ya mganga kiongozi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Daktari Juma. Amesema hapa namna fedha nyingi zinavyokuja hapa kutatua changamoto ya miundombinu, lakini na ya utoaji wa tiba, ikiwa ni pamoja na uwepo wa vifaa tiba ambavyo vinatatua changamoto ya vipimo, lakini pia na watumishi. Na amesema ukiangalia historia, mwezi wa 4 mwaka 2022 jengo lilikuwa moja, lakini ukiangalia sasa hivi ina hadhi ya kuwa hospitali, na muda si mrefu atapokea fedha ya kumalizia hilo jengo kubwa hapo ambalo litakuwa ni kwa ajili ya huduma mbalimbali za vipimo na mengineyo. Maana yake tutakuwa na hospitali inayokidhi vigezo na viwango vya kuwa hospitali ya rufaa hata ya kanda hii, ikiisapoti hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Mimi niwapongeze kwa namna mnavyosimamia fedha, lakini niwapongeze kwa namna mlivyowezesha kuwa na dawa kwa 100%. Hili jambo ni la kupigiwa mstari. Hongera sana. Lakini sasa niwapongeze zaidi NMB kwa kuona namna jitihada za serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inavyoweka msukumo kusogeza huduma na kutoa huduma bora kwa wananchi. Na ninyi mkasema sasa ngoja na sisi tuingize pale magodoro 60, na najua huu sio mwisho, ni mwanzo wa kuendelea kushirikiana na hospitali yetu ya rufaa kutatua changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zinajitokeza. Niwashukuru sana, asanteni sana. Lakini hamjaishia hapo, mmeona elimu, mnajua umuhimu wa elimu. Ili watu wajue umuhimu wa kuhifadhi fedha benki ni lazima wawe na elimu, na nyinyi mmeendelea kuweka msukumo wa kuweka mkono wenu kwenye kuchangia huduma za elimu ndani ya mkoa wa Songwe na maeneo mengine nchini. Hongereni. Leo mmetukabidhi hapa madawati 100 kwa ajili ya shule zetu mbili. Madawati 50 kwa 50. Ninawashukuru sana. Lakini hamjaishia hapo, tuna shule yetu ya sekondari mmeipa vitanda 40. Asante sana. Nawashukuru sana NMB. Ile kauli mbiu yenu ya karibu na nini? Karibu yako zaidi. Hapa mmetukaribia kweli kweli. Na hamjaishia kutukaribia, mmetufikia kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutufikia. Na mweke nembo hivyo hivyo NMB. Mtoto akilala hivi analala NMB, anaamka NMB. Hapo vipi? Nyokea na sisi tukuahidi kwamba tutaendelea kuitumia benki ya NMB katika shughuli zetu mbalimbali za utoaji, upelekaji, uhamishaji, lakini na malipo ya fedha ndani ya serikali. Kama mlivyo wadau na mlivyo sehemu yetu, na sisi hatutawaacha. Tutaendelea kuwa pamoja. Na nitoe wito kwa watumishi hawa jamaa wanatoa mikopo, na mikopo ndio sehemu ya kujiwekea mazingira ya kufanikisha malengo kwa haraka. Kwa hiyo msisite kuwapitia, kujua mambo, tuachane na yale mambo yanayo tunaita sijui anakausha damu, sijui anatoboa mpaka nini. Achaneni kwenda na kwenye mikopo ambayo inawaletea mateso na masumbuko. Nendeni kwenye benki za uhakika, ipo NMB, tuna mkataba nao wa kutupa mikopo watumishi wa umma. Nendeni mkajitendee haki, Msipate mzigo ambao utawasumbua huko mbeleni.
Pia nipongeze benki ya NMB kwa kazi nzuri wanaendelea kufanya kusapoti juhudi za wananchi katika maeneo yetu, hasa kwenye masuala mazima ya shule, kwa maana kutupatia madawati karibu kila wakati. Lakini leo wamejiongeza zaidi, wametuletea magodoro kwenye hospitali yetu ya mkoa hapa Songwe. Ninawashukuru sana. Wanasema mkono unaotoa ndio unaopokea zaidi. Kwa hiyo the more you give, the more you will receive new customers ambao wataendelea kuiongezea ile CSR yenu na iweze kurudi tena kwa wananchi kwa namna hii.
Kwa jina naitwa William Ponzi, ni meneja wa kanda ya benki ya NMB nyanda za juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni faraja kwa benki ya NMB kushirikiana na serikali katika kuboresha huduma za afya na elimu kwa wilaya ya Mbozi na hususani kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Songwe pamoja na shule zetu za msingi London, Sai pamoja na shule ya sekondari Nambinzo. Na vifaa tunavyoenda kukabidhi siku ya leo ni pamoja na kuna magodoro 60 kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo yote yana thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6. Tunaenda kukabidhi madawati 50 kwa shule ya msingi London yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Pia tunaenda kukabidhi madawati 50 kwa shule ya msingi Sai yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tutakabidhi vitanda vya double decker 40 kwa ajili ya shule ya Nambizo ambayo yana thamani, vitanda vina thamani ya shilingi zaidi ya milioni 9. Jumla ya msaada huu ni zaidi ya shilingi milioni 23. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, vitu tulivyoweka mbele hapa tumeweka kama sample, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeshafika eneo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivi tunavyoenda kukabidhi siku ya leo ni moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata.